Hey. Hello, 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 hello. Good evening, good afternoon, good evening, good afternoon, good morning. Habari ya saizi imeamuka tena na Utaku International. Kuna vitu zingine ukirudi kuwatch zile video za kitambo ya Senior Dave wakati alikuwa na Fred. Hadi Fred akakuja pale akatuliza Tom akamwambia Tom, tulia, unakuja tuongee hii maneno. Hadi tunakuja tunagundua ilikuwa uchawi, sio maombi. Tuliroga, Fred alirogwa, ilikuwa uchawi, haikuwa maombi. Okay, my good friends, hope mko salama. Wakati Senior Dave alipigia Fred, wakati Grace alikuwa anatafutwa, wakati Grace alikuwa anatafutwa, wakati Chorea alikuwa ameshikwa na Fred, ingekuwaje? Fred angesimamishwa kazi, ingekuwaje? Je, wangeweza Charles kweli? Wangeweza Chorea? Sincerely speaking, because Fred hana mahali popote ya kupeleka watu. Fred ananga chemba. Ndio nauliza, tuseme for example Fred Chorea angeepa na gari, je, ingekuwaje baada ya kushika ndugu yake Chorea? Mambo ingeliendeleaje na ingekuwaje? That's the main question I'm asking myself. Because narudia, Fred hana chembe ya kupeleka wakora. That's why nauliza kama Chorea angeenda na gari, mambo ingekuwaje? Did Fred succeeded? According to my view, no. He could have succeed. Angepeleka Chorea cell, baadaye anakuja anatolewa. Fred angeanza na wapi? Mbali na hayo, kwani vitu zinakuanga aje? If you see the mood of Fred since arudi kufuatilia ile case baada ya Charles kupigwa na bullet na rubber bullet, tangu kuje kufuatilia hii case tena, he was not in good mood na Charles. With it maybe aliona mtandaoni venye wanafanya kazi, I don't know. To make the matter worse, when Njagi chipped in to help Charles, baada Senior Dave na Njagi atolewe nguo abaki na kila mtu sort, iligopesa Njagi ndio akaita akapea Senior Dave Charles, enda msaidie. Je, kwani if Charles is not a police officer, did Njagi know this? Or did Njagi knew it that Charles is not a police officer? If no, or if yes, then what the way forward? Because Fred angeacha hii kazi hivi, najua amekaziwa kuacha, wangepatana mundu kumundu. The question or the statement which Fred alienda kuandika, Alifanya makosa sana kulazimisha Senior Dave or kuuliza Senior Dave vitu ambavyo Senior Dave hajui. Saa hii mimi niseme mimi baba yangu amepotea na nimepata mtu anajiita police officer, na mimi pia nimeonja kufanya naye kazi nikaona anafanya kazi kama police officer. Sitakataa. Akisema anapeleka watu kwa chemba, sitakataa because sina hiyo uwezo ya kumwambia usiwapeleke, kwa sababu yeye ni police officer anafanya kazi kwa government. Nitakataa aje? Siwezi kataa. Furthermore, Senior Dave pia alikuwa anaweka watu kwa anafungia watu kwa ofisi yake na yeye sio police officer. My good friends, I know hata kama Fred hata kama Chorea angekimbia na gari, hii case bado ingeshinda Fred, even though aingefikia mahali hadi nani anakujiwa, baba Senior Dave anakujiwa, lakini aingefika huko. Ya pili, Fred angekujiwa na wakora, angekidnapiwa Benjaga alifanyiwa. Kama Fred angejitenga na ile investigation. That's why Fred came back and explained everything, the reason why aliacha kazi hiyo kazi. The same wakubwa walipiga Fred back kutoka Eldoret hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, Fred akarudi. I know wakati Fred alikuwa off, alikuwa afanyi kazi ya Senior Dave, but alikuwa na watch Senior Dave, the movement of how they are working. Mimi nilijua, nikajiuliza, kwani kwa nini huyu Charles ananyenyekea hivi? Mbona amependa Dave sana hivi? Ukiona mtu ambayo sio rafiki, sio friend yako for so long na amekuja tu anakupenda design nyingine, hata wewe unajiuliza, kwani huyu amenipenda aje? Kwani mimi ndio mtu akupendwa tu hii dunia? Jiuliza question. Hata ukiona mwanaume ambaye anakuita honey baby oh kia ngoa ngoa ngoa, jiulize. Mimi nilikwambia ndoa ambayo inadumu ni yule ndoa ambayo mwanamke amependa mwanaume, na huwezi jifanya oh, nikupeleke out, oh, uko na kucha yako ni ndefu, kucha yako hujaweka, ah, maybe oh, hizi imeshika imeweka one week, umeweka 2 days, uliweka juzi basi sasa mimi naenda kuweka tena zingine juu ya hizo uliweka juzi. Sasa ukuwe na kucha tatu, ile ya original, the second one and the first one, second one and the third one. Unaweka kucha juu ya kucha tena juu ya kucha ingine. Mwanaume asikudanganye hivyo, huyu hakupendi. Vile vile nilisema jana, if marry a woman with children, na huyu mwanaume anahudumia yule umemezaa na yeye, alafu hao anawacha, that man hakupendi. Mwenye kupenda na kupenda na watoto wako wote. Ng'ombe ukienda kuuza ng'ombe na mtoto, unachukua mtoto yote unaenda naye. Ndio mtoto apigwi bei. Okay. Hiyo case ilifika mahali pabaya ambapo Fred mwenyewe angeweza. Lakini I know Fred cannot come back to do that job. That's the reality.